Kwamba nataka kufanya usajili wa hatari sana.
Nguvu moja.
Nguvu moja. Asante sana Mo. Haya.
Sasa yeah, what
Kwamba nataka kufanya usajili wa hatari sana.
Nguvu moja.
Nguvu moja. Asante sana Mo. Haya.
Sasa yeah, what
Yes, bana, katika mitandao ya kijamii kumekuwa na taarifa nyingi juu ya mwekezaji pamoja na rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji kususa uwekezaji ama kususa kutoa zile finance, mapato na fedha katika klabu ya soka ya Simba kuelekea katika misimu inayokuja. Na hoja hizi zimeibuliwa mitandaoni na kina Hamis Kigwangalla ambaye tunafahamu ni mbunge wa Nzega, amekuwa akitweet vitu mbalimbali kuhusiana na uwekezaji wa Mohamed Dewji na vitu vingine vya design hiyo. Lakini pia ukipita kwenye mitandao sasa watu wanaendelea kuikuza, na hata ukisikiliza zile za ndani kutokea kwa mzee wa Kudere Ricardo Momo, naye pia ameshawahi kuzungumzia swala hili kwamba anahisi mambo hayako sawa katika klabu ya soka ya Simba, kitu ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa. Kila mara tumezoea kuona labda mchezaji akisajiliwa ameenda ofisini kwa Mohamed Dewji, wamepiga picha, ndo wamezoea mazingira hayo, lakini muda unakwenda sasa, inabidi kuacha systems zifanye kazi, yani kuacha mifumo zaidi iweze kufanya kazi kuliko watu, na usitegemee sana watu, bali tegemea zaidi mfumo. Kwa hiyo ukiwa na mifumo ambayo ni thabit, unaweza ukafanya vitu vingi na mfumo ule kuliko ambavyo mtu akiwa unamtegemea mtu. Kwa hiyo inavyoonekana Simba wanaelekea kwenye level fulani ya profession kwamba wanategemea systems. Ndio maana unaona mambo mengi yanaandaliwa chini ya pazia, sajili nyingi zinafanyika, scouting nyingi zinafanyika kutokana na kujaribu kutengeneza systems. Kwa hiyo sielewi kama kweli kuna tatizo baina ya mwekezaji na club ama yeye kususa mambo ya uwekezaji na vitu vingine kama hivyo, licha ya story hizi ambazo zinaendelea kwenye social media. Mimi sina uhakika wa 100% kwamba Mohamed amesusa, lakini kinachoonekana ni watu kutojaribu kufungua mind zao na kuelewa vitu vingi ambavyo vinaweza kuendelea. Kuna watu wanatoa taarifa kwamba Mohamed hajaposti kuhusu Simba tangu tarehe 2 mwezi Juni, kitu ambacho kinapelekea labda pengine hakuna mambo ambayo yako sawa. Lakini siku ya leo kwenye ukurasa wake wa Twitter Mohamed Dewji ameweza kuposti kuhusiana na Simba. Kwa hiyo tunasemaje sasa, bosi amerudi au la? Lakini kama nilivyokugusia hapo awali kwamba watu wengi wamekuwa na kujaribu kuunganisha dots, mbona hajaposti, mbona hajafanya hivi, mbona hajaposti sajili mpya, kwa nini hajafanya hivi? Watu wengi wanajaribu kuunganisha hizo dots, sometimes zinakuwa sio za kweli. Hebu niachie comment yako, unazungumziaje swala hili? Unahisi kweli boss Mohamed Dewji anaweza kususa ndani ya klabu ya soka ya Simba?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,